Haraka haraka ameacha wajane wawili, kwa maana wake wawili. Katika uhai wake, katika majambo ambayo alituhusia ni kwamba Allah kama atamtanguliza yeye lakini hakutoa sababu zingine, lakini jambo ambalo mwenyewe alilisisitiza sana kwamba kama nitatangulia basi hakikisheni.
Mtazamaji, tupo katika msikiti wa BAKWATA hapa Kinondoni Manyanya, wengi tunafahamu ni moja kati ya msikiti mkubwa na ni miongoni mwa misikiti ambayo baba yetu, mjomba wetu, babu yetu, ndugu yetu Mohamed Iddi, Sheikh Mohamed Iddi ambaye amekuwa akihudhuria mara kadha wa kadha katika enzi za maisha yake. Tupo na wanafamilia wa Sheikh Mohamed Iddi kujua nini ambacho kinafuata baada ya shughuli nzima ya kusomea dua hapa msikiti wa BAKWATA Dar es Salaam. Habari yako brother?
Salama, vipi nawe hali yako?
Mimi niko salama. Vipi wewe?
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko poa?
Nashukuru alhamdulillah.
Sawa, unataka kujitambulisha au tuambie nini kinachofuata?
Mimi naitwa Saidi Khatib Saidi, ni mwanafamilia katika familia ya Sheikh Mohamed Iddi, kwa maana ni mtoto lakini pia ni mwanafunzi. Kinachoendelea baada ya dua tulizozifanya tangia mchana katika msikiti wake wa Mwenye Amani na dua zilizofanyika hapa baada ya swala la asri katika msikiti huu mkubwa wa Muhammad wa sita hapa Kinondoni, kinachofuata kwa mujibu wa ratiba ni kwamba baada ya swala ya magharibi twatarajia msafara utaanza kuondokea hapa msikiti wa Muhammad wa sita kwa ajili ya kuelekea kijijini kwao Sheikh Mkata huko katika wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Na inshallah akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twatarajia Allah akipenda Sheikh azikwe kesho siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa, lakini msafara utakaoondoka na mwili wa marehemu Sheikh Muhammad Idi Muhammad utaondokea hapa katika msikiti huu wa Muhammad wa sita BAKWATA makao makuu hivi sasa baada ya swala hii ya magharibi insha Allah.
Watu hasa kwa sababu ameteka hisia za watu wengi sana, hasa msiba wake umeshtua watu wengi sana, Sheikh wetu Mohamed Iddi. Watu wanataka kujua nini chanzo kilichopelekea umauti wake. Ni maswali ambayo wanajiuliza watu wengi mtaani. Kuna mtu yupo Katoro huko Buselesele hajui nini ambacho kinaendelea.
Kiukweli ingawa hakuna msiba wa ghafla, lakini tunaweza kusema binadamu kwamba msiba wa shekhe umetokea ghafla mno, kwa sababu alipata tatizo tu usiku wa kuamkia leo kwenye milango ya kama saa 6 na kidogo hivi usiku, na akakimbizwa katika hospitali ya Amana na madaktari wakajitahidi kila walivyojitahidi, lakini kunako alfajiri ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkhitari. Kwa shekhe si kwamba labda aliumwa kwa masiku kadhaa, kama ni maradhi alikuwa ni yale ya kawaida tu ya kibinadamu, lakini alikuwa anafanya shughuli zake tu za kila siku za kusomesha, za kuendesha ibada. Kwa ni tatizo tu lilimpata jana usiku alipokimbizwa hospitalini. Mwenyezi Mungu kwa wakati ushafika, ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alikuwa katika shughuli gani wakati hali yake inamzidia?
Alikuwa tena anaelekea nyumbani, alikuwa kashatoka katika ofisi yake pale Lumumba, ndo anakwenda nyumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Tatizo likamkuta katikati kabla hajafika nyumbani.
Alikuwa anaendesha gari,
Alikuwa anaendesha gari, kaondoka pale akawa na drive mwenyewe, alikuwa peke yake kwenye gari.
yuko peke yake ndani kwenye gari. So baada ya kujisikia tofauti akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani ama aligeuza gari kwenda hospitali?
Alifika kwa sababu pale ofisini kwake na nyumbani kwake sio mbali. Kwa hiyo alipaki gari kwa ajili ya kwenda nyumbani kutembea kwa miguu. Kwa bahati akapata ile hali ya kama kushtuka hivi na kudondoka, akiwa tayari hayumo kwenye gari.
Baada ya tukio sasa hilo la kufikisha hospitali, vipi sasa ndugu, taarifa zilienea vipi mpaka kufika? Ilikuwaje ndugu kupokea taarifa kwenda kushughulikia swala la matibabu yake?
Wale wa karibu muda ule ule usiku walipigiwa simu na familia yake pale, kwa sababu ni jirani, na alipopata tatizo ndo walomchukua na kumwahisha hospitali ya Amana. Lakini sisi ndugu wengine tulipata taarifa hizo alfajiri kwamba shekhe amepata tatizo na yuko hospitali na hali yake bado haijatengemaa, lakini karibu karibu na alfajiri kumalizika ndio tunakuja kupata taarifa kwamba shekhe amefariki.
Pole sana.
Shukrani sana.
Kulivyokucha asubuhi, umma wa Watanzania wakaanza kupokea taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari, wengine ikiwa kipigia na simu, wengine kwenye magrupu ya WhatsApp na sehemu zingine. Baada ya taarifa hiyo tukapata sala pale msikiti wa Mnyamani. Kwa nini msikiti wa Mnyamani? Watu wanajiuliza.
Kwa nini msikiti wa Mnyamani? Kwa sababu shekhe ndo alikuwa imamu mkuu wa msikiti wa Mnyamani. Na shekhe pia alikuwa anaishi, shekhe alikuwa na nyumba mbili. Nyumba moja iko huku mjini na nyumba moja iko Mnyamani. Lakini msikiti wake hasa ni msikiti wa Masjidi ya Mnyamani, na yeye ni imamu mkuu tangu mwaka 1999 mpaka kufariki kwake. Kwa ndio maana ikaonekana kwamba majambo yote yaanzie pale, kwa sababu ndio kwenye msikiti wake. Yeye ndio imamu mkuu mpaka anakufa.
Sawa sawa. Na kwa nini msikiti wa BAKWATA baada ya kuletwa hapa?
Kwa sababu shekhe ni katika wanafunzi wa Mheshimiwa Mufti. Mufti ana wanafunzi wengi, ana vijana wengi, lakini miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa ni huyu Sheikh Muhammad Idi Muhammad, na ndio maana mwenyewe mwenye maiti wake Mheshimiwa Mufti akasema zimalizike taratibu za kule Mnyamani ili kuwapa haki watu wa Mnyamani, lakini kwa sababu huyu ni kijana wangu, ni mwanafunzi wangu, ni mtu wangu, lazima huu mwili uchukuliwe uletwe hapa BAKWATA, kwa sababu yeye ni katika vijana ambao wamelitumikia hili baraza kwa uzuri kabisa kwa muda mrefu. Kwa huyu ni kijana wa Mufti, ni mwanafunzi wa Mufti, ndio maana Mufti ametawalia mazishi yake. Akataka huu mwili uletwe hapa ili na Waislamu wa maeneo mengine wapate baraka hapa katika msikiti wa Muhammad wa sita BAKWATA makao makuu.
Marehemu ameacha watoto wangapi?
Kwa haraka haraka hapa siwezi kukumbuka ni watoto wangapi. Kwa haraka haraka siwezi kukumbuka hapa, maana ni mpaka niwavute ndio naweza kusema ni watoto wangapi. Lakini ninachokumbuka kwa haraka haraka ameacha wajane wawili.
Wajane wawili.
Wajane wawili kwa maana wake wawili. Watoto kwa haraka haraka hapa siwezi kukumbuka.
Alikuwa ni kabila
Huyu ni Mzigua.
Mzigua.
Ni Mzigua anayetoka katika kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Ni Mzigua kabila lake.
Mzigua ni kabila lake ni Mzigua.
Ni Mzigua.
Sawa sawa. Na taratibu za kupeleka mwili uko Uziguani kwa Handeni ni kwamba yeye mwenyewe marehemu alihitaji ama ni familia nyinyi ndio mmekaa mkaamua mkampumzishe Handeni?
Hapana, yeye mwenyewe marehemu katika uhai wake, katika majambo ambayo alituhusia ni kwamba Allah kama atamtanguliza yeye, yeye alipenda akazikwe kijijini kwao Mkata alikozikwa baba yake. Akasema mimi Mwenyezi Mungu akinihitari kama itakuwa mko hai, sipendi nizikwe katika jiji la Dar es Salaam, naomba nikazikiwe katika kijiji changu cha Mkata alikozikwa baba yangu. Kwa haya ni maagizo ya mwenyewe kwamba akifa akazikiwe Mkata.
Aliwahi kutoa ni kwa sababu gani? Hakuwahi kusema sababu.
Hakusema sababu, yeye alipenda tu kwa sababu baba yake kule ndo alikozikwa, akasema mimi napenda na mimi nikalale pembeni ya babangu. Mwenyewe alipenda hivyo kwa sababu kule ndo alikozikwa baba yake. Kwa hiyo naye akapenda kwamba akazikwe sehemu aliozikwa baba yake, lakini hakutoa sababu zingine. Lakini jambo ambalo mwenyewe alilisisitiza sana kwamba kama nitatangulia basi hakikisheni mnalisimamia hilo na kwenda kuzikwa kijijini kwetu.
Tunaamini alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu ambaye kwenye maarufu pia. Watu sisi wa media tumemfahamu kwa muda mrefu katika tasnia ya media kwa maana ya vipindi mbalimbali vya television. Labda katika tangazo ambalo lilitolewa hapa na pale Mnyamani kwamba kama kuna mtu anamdai marehemu ama anadaiwa na marehemu, vipi mwitikio wake umekuwaje? Kuna mtu anamdai kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa.
Ni kweli shekhe kama mwanadamu lazima atakuwa anadai na kudaiwa.
Ndio.
Na uzuri wakati tuko Mnyamani kule, Mheshimiwa Mufti, kwa sababu huyu ni kijana yake, alitoa tangazo kule akasema yoyote anayemdai Sheikh Muhammad Idi Muhammad basi aje kuonana na Mheshimiwa Mufti, yeye anabeba dhamana ya hilo deni. Akasema ofisi zake ziko wazi kwa sababu huyu ni kijana wake. Yoyote ambaye anakumbuka anamdai Sheikh Muhammad Idi deni lolote, liwe kubwa liwe dogo, basi milango ya Mheshimiwa Mufti iko wazi kwa sababu huyu ni kijana wake na yeye anabeba dhamana.
Mheshimiwa Mufti akasema deni lolote ambalo anadaiwa marehemu Mohamed Iddi hata yeye ndo atakayelipa.
Wala wasihangaike kutafuta familia. Yeye ni katika sehemu ya familia kwa sababu huyu ni mwanawe, ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo amebeba dhamana hiyo. Mtu atakayeenda akimuona Mheshimiwa Mufti, basi Mheshimiwa Mufti amebeba dhamana hiyo.
Alikuwa mpenzi wa nini? Mpenzi wa timu gani? Alikuwa mpenzi wa vitu gani? Starehe yake kubwa ilikuwa ni nini? Watu wangependa kufahamu pia.
Kwa muda ambao nimemfahamu Shekhe, alikuwa hana upenzi wa mambo haya ya kidunia.
Kidunia.
Yeye upenzi wake mkubwa Ni mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unakuja kuona muda mwingi wa uhai wake yeye alishughulika na vitu hivyo viwili, Mungu na Mtume. Shekhe hata ilikuwa tukikaa naye ulikuwa humsikii kuyazungumza majambo haya ya kidunia kwamba labda mimi napenda Simba, napenda Yanga au napenda hii. Hapana.
Stori zake zilikuwa
Yeye stori zake zilikuwa ni za kidini tu.
hana stori zingine.
Hana stori zingine, ni dini tu. Kwa sisi ambao tulibahatika muda mwingi wa kukaa naye, ni mara chache kumsikia anazungumza majambo haya ya kidunia. Muda mwingi alikuwa akizungumza mambo ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio alikuwa mapenzi yake makubwa.
Mafundisho ambayo amekuwa akiyatoa kwa miaka mingi, fundisho gani unafikiri itaishi katika moyo wako kwa muda mrefu mpaka enzi za unaweza kusema mwisho wa uhai wako? Fundisho gani ambalo ukikumbuka kuhusiana na Mohamed Iddi, Sheikh Mohamed Iddi, unakumbuka fundisho ambalo alitoka alitoka katika kifikra zako?
Fundisho kubwa ambalo naweza kulikumbuka katika uhai wa shekhe, shekhe alikuwa ni tofauti na mashehe walio wengi kiukweli. Hata kule Mheshimiwa Mufti alisema, shekhe alikuwa ni shekhe ambaye ikiwa kuna jambo yeye anaamini hivyo, alikuwa haoni tabu kusimamia misimamo yake, hata kama wengi wa watu watakuwa kinyume chake. Yeye akikwambia jambo hili, mimi nilisoma kwa shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu na nikalielewa hivi, na shekhe akanielewesha hivi, basi alikuwa haoni ukakasi yeye hilo jambo kulitetea kwa nguvu zote. Kwa kubwa ambalo mimi binafsi nitamkumbuka shekhe, alikuwa ni shekhe mwenye msimamo, alikuwa ni shekhe ambaye anasimamia kile anachokiamini, haoni ukakasi kwenye kusimamia anachokiamini.
Watu wanasema ile ibada ya kusema jeneza linaongea, si ushawahi kuisikia hiyo ibada yake? Ile imerudiwa sana kwenye vyombo vya habari, jeneza linaongea. Ulielewa vipi ile ibada ya jeneza linaongea?
Yale ni majambo ya kiimani zaidi, kwa sababu ili uyaamini yale huwezi ukayaona kwa macho haya ya kikawaida, lakini ukiangalia kwa macho ya kiimani ni kwamba jeneza linaongea, na hayo ni mambo ambayo mwenyewe linazungumza,
Linazungumzaje? Linazungumzaje? Maana leo nayo pia jeneza lake limeongea kwake.
limezungumza yale maneno bana. Kwa mshtuko huu tuliopata wa msiba, yale maneno kila nikiyavuta hayaji,
Umesahau.
yamepotea. Yani leo kichwa kimevurugika, kichwa kimekuwa ni kitupu. Lakini ni maneno maarufu, ukipitia katika baadhi ya mitandao utayasikia.
Na tuamini kwamba yote yaliyosemwa na kuzungumzwa ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa akivizungumza na akivifundisha, na walichomswalia amesikia.
Kabisa kabisa. Yote ameyasikia, yote ameyasikia, kwa sababu ni vitu ambavyo alikuwa akivifundisha na ndio uhalisia ulivyo. Kwa yote haya yaliyofanyika, na mwenyewe kama vile mazishi yake yaliyatabiri.
Kwa nini unasema aliyatabiri?
Kwa sababu ulikuwa ukizungumza naye anasema mimi siku nikiondoka mazishi yangu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa unakuja kuona asilimia kubwa ya yale ambayo aliyasema leo tumeyaona kwa macho,
Kiacha kwamba akazikwe uko Andeni, kuna jambo lingine ambalo nakumbuka aliwahi kulizungumza
kwamba wanachuoni watakuja wengi sana katika mazishi yake. Na nimeona leo tangu kule Mnyamani mpaka hapa umma wa wanachuoni umekuja kumsindikiza mwanachuoni mwenzao. Kwa hilo mwenyewe alikuwa akijitabiria
kwamba nitasindikizwa na watu wengi.
chuoni walio wengi, na ni kweli imekuwa hivyo hivyo. Alhamdulillah, wanachuoni wengi, mashehe wengi wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walikuja katika kumsindikiza shekhe katika safari yake hii.
Neno lako sasa kwa Watanzania ambalo ungependa kuzungumza nao, ambalo sijakuuliza ungependa kushare na Watanzania ama umma wa Islamu.
Kubwa ambalo napenda kushare na umma wa Kiislamu kwamba kifo hichi ni kama mlango.
Mlango.
Ni kama mlango, maana yake kila mmoja atapita katika mlango huo.
Kifo ni kama mlango.
Kama mlango, kila mmoja atapita katika mlango huo. Kwa hiyo leo Sheikh Muhammad Iddi tayari zake zimeshakwisha, ameshafariki. Hatujui mimi na wewe na sisi vifo vyetu vitakuwaje. Kikubwa ambacho napenda kushare na Waislamu waliopo Dar es Salaam na waliopo nje ya Dar es Salaam kwamba tukumbukeni kifo na tujiandae kuhusiana na hichi kifo. Kifo kipo na kubwa ni maandalizi. Kwa kila mmoja katika kila dakika, katika kila sekunda anayokuwa katika hii dunia, ahakikishe anafanya jambo ambalo litamsaidia yeye baada ya kuondoka kwake katika hii dunia. Kwa sababu hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno yake maarufu, anasema kwamba alkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, Kwamba siku zote mtu mwenye akili ni yule ambaye anakaa anapata nafasi ya kuzungumza na nafsi yake, kisha akajitahidi kutenda yale majambo ambayo yatamsaidia yeye baada ya kufa kwake. Kwa hiyo tujitahidini sana watukufu wa Islamu kwamba katika kila sekunde ambao tunavuta pumzi hii ambayo ametujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi kutenda yale matendo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati huo huo tujitahidini kuyakimbia na kuyawacha yale ambayo yanamchukiza Mungu. Hayo ndo maandalizi makubwa. Hakuna maandalizi makubwa ya kujiandaa na kifo kama kutekeleza yale ambayo Mungu ametaka tutekeleze na kuyawacha yale ambayo Mungu ametutaka tuyawache.
Shukran sana.
Shukran sana na kushukuru sana. Shukran sana.